Ndugu zangu, dada zangu, amjambo. Ni asubuhi njema, Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka wa 2025. Tarehe ni 5 Januari. Wewe u hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba hali yako sio mbaya. Ni matumaini yangu ya kwamba hata kama umeweza na kuamka katika uso wa dunia ukiwa unapitia nini, ukiwa maybe unasema kwamba yani tuliweza na kuvuka mwaka, lakini vile ambavyo ulivuka ukiwa unaomba tu Mwenyezi Mungu akufikie, unaomba tu Mwenyezi Mungu akutendee. Ni kweli kabisa ataweza na kukutendea. Na ukijiangalia vizuri sana, hata huo unapitia nini, changamoto za aina gani, mwili unaweza kuwa unakuuma, unaweza kuwa unatazama ukiwa katika maeneo ya hospitali, huwezi ukakosa jambo ambalo linaweza kukufanya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mungu maana umeweza na kufika hapa, umeweza na kufika ni kwa sababu tu ya nguvu zake. Ukipumua, hata kama unaumwa, yani ni nguvu tu na neema ya Mwenyezi Mungu ameweza na kutuneemishia. Tumshukuru. Hivyo basi, kama vile ambavyo tumeweza na kuona siku ya leo, ni asubuhi ambayo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa akaweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, akaweze kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia hilo neno, akaweze kuendelea na kutujenga kiroho kupitia hilo neno, ambapo ninaamini kwamba ni neno litakuwa ni la baraka kwetu. Ni kipindi cha Manyunyu ya Baraka, usije ukasahau. Kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho mtumishi wa Mwenyezi Mungu hutumia huo wakati kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu, kutuanzishia siku yetu kama tumebarikiwa. Hivyo basi, karibia katika runinga yako tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wake ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Kalikya iko maeneo ya Mitaboni Pastorate. Karibu.
Mtazamaji wangu, karibu katika Jumapili ya kwanza ya mwaka wetu wa 2025. Na tunapomalizia siku, tunapoendelea na mwaka mpya, siku hii ya kwanza ya Jumapili, ningependa tuwaze neno la Mungu kuhusu kumwabudu Mungu. Na tutasoma neno la Mungu katika kitabu hicho cha Zaburi wa 95 mstari wa kwanza hadi ule wa 11, lakini ningependa sana sana tusome mstari wa 6 ambao utatuongoza. Wacha tuombe kabla hatujasoma neno. Asanti Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba Mungu unene nasi na kupitia hili neno uisha mioyo yetu, tufunze mwaka huu ambao tunaendelea nao, na umetupa ibada ya kwanza ya Jumapili siku ya leo. Tunakuomba Mungu andamane nasi na neno lako lipate nafasi ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema hivi, kitabu hicho cha Zaburi 95, nimesema nitaangalia mstari wa kwanza hadi wa 11, lakini tusome mstari wa 6. Biblia inasema, Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kisasi kile. Nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzinjua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Mahali ambapo tumesoma, Biblia inataka kunena nasi juu ya kumwabudu Mungu. Na kumwabudu Mungu ni ile hali ya kujitolea, kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya mambo ambayo yanafurahisha moyo wa Mungu, na zaidi ya yote hata kuingia katika nyumba yake. Na kuna mambo ambayo yanaambatana na kuabudu Mungu. Na tunaona ya kwamba mwaka huu ningependa nikuhimize mtazamaji wangu, ukae katika nyumba ya Mungu. Maana pale ukikaa pale katika nyumba ya Mungu kuna kumwabudu. Mstari wa 6 umesema njooni, umetangulia kwa kusema njooni, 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 come. Na mahali ambapo kuna mwaliko, na mwaliko ni wa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hapendi kuenda, maana uko huru kuenda, maana umealikwa. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu na ni furaha ya Mungu kusema ya kwamba tuingie katika nyumba yake ili tuweze kumwabudu. Ni furaha ya Mungu anapoitana huu wito wa njooni, anamaanisha ya kwamba ni jambo ambalo analipenda. Na ndio Biblia imesema njooni tuabudu. Tusujudie, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Mtazamaji wangu, unapotoka na kuenda, kuna mambo ambayo utaenda na kuyafanya. Ukiingia pale katika nyumba ya Mungu, kuna mambo ambayo utayafanya. Ukirudi nyuma mstari wa kwanza, Biblia imesema muimbie Mungu. Piga, toa sauti za kelele na tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Kwa hivyo pale baada ya kuenda kwa Mungu kwa kusudi la kumwabudu, kuna mambo ambayo utayafanya. Na jambo moja ambalo utalifanya ni kwa kumwimbia huyu Mungu. Kwa hivyo kumwimbia Mungu ni njia moja ya kumpatia ibada. Na pia ile kelele ya shangwe, kule kuyanena makuu ya Mungu, ni njia nyingine ya kuabudu. Na tunaona pia ni vizuri tukienda mbele za Mungu tuende kwa moyo wa shukurani. Tunaenda kwa moyo wa shukurani. Ukiangalia hapo juu, tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Sababu ambazo ni za kumwabudu Mungu. Sababu moja ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu.
Nina uhakika na neno lako,
Kwa hivyo unapotoka ukaabudu Mungu, tunamwabudu maana ni Mungu mkuu.
nina uhakika na jina lako,
Unaenda kumwabudu maana ni Mungu mkuu. Unapiga kelele mbele zake. Yaani kule kupiga kelele ni ile hali ya kuonyesha furaha.
nina uhakika na damu yako, oh Bwana, hujawahi shindwa hata mara moja.
Ukiingia katika nyumba ya Mungu ama ukikaa maisha ya kuabudu, unakaa maisha ya kuonyesha furaha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa sababu yeye ni Mungu mkuu, unafanya hilo kwa maana hawezi akalinganishwa wala akafananishwa na kitu chochote kile hapa ulimwenguni. Kwa hivyo tunaye Mungu mkuu na anastahili ibada zetu. Mtazamaji wangu, mwaka huu jitolee kuabudu Mungu. Jambo la pili na sababu ya pili ambayo inatufanya tuweze kumwabudu Mungu, maana ni yeye Mungu mkuu, ako juu ya falme zote. Hakuna mfalme ambaye ana uwezo juu ya Mungu. Mungu mwenyewe ako na uwezo juu ya watawala wote.
Nina uhakika na nguvu zako, oh yes Lord.
Kwa hivyo hakuna mtawala mwingine ambaye ana uwezo wa kumshinda Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana na anashinda, anatawala zaidi ya wafalme wote.
Nina uhakika na neema yako, oh, nina uhakika na pendo lako, oh Bwana, hujawahi shindwa hata mara moja.
Yeye ni Mungu mkuu. Na sababu nyingine ya kumwabudu Mungu ni kwa sababu yeye anatupenda. Na ni kweli hata tukisoma, hata tukijua nini, kuna mambo ambayo hata wasomi imeshindikana kwao, hawawezi kueleza kwa kinaga ubaga ni nini ambacho kinaendelea, kwa maana Mungu mwenyewe yeye hushikilia ulimwengu na anaushikilia.
Ni kweli nina uhakika, nimebadili jina langu Bwana,
Amesema mkononi mwake imo bonde za dunia, hata vilele vya milima na vyake.
nimelipa thamani Bwana. Yeah.
Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Mimi si yule wa juzi na jana, hujawahi shindwa.
Hivyo tunaonyesha ya kwamba tunamwabudu Mungu maana yeye anashikilia kila kitu.
Mimi nina uhakika, yeah.
Kutembea kwetu, chochote kile ambacho tunafanya, ulimwengu ambao tunaongea juu yake na tunafurahia kukaa,
Namwendea kwa ujasiri, anafanya
Hauna mahali pa kuenda na kutoa shukrani zako kwa Mungu.
Nina uhakika na neno lako, oh Bwana, hujawahi shindwa hata mara moja.
Hauna mahali pa kuenda na kumsifu Mungu. Ni vizuri sana ujitolee, uwe na sehemu ya kuenda na kumsifu. Usifanye moyo wako mgumu, ujue ya kwamba Mungu anastahili ibada yangu, ni yeye Mungu mkuu katika maisha yangu, lakini unajifanya
Una lugha nzuri laini na nyepesi,
tu unasikia kila kitu iko sawa. La, Biblia inatuhimiza tusiwe watu wa kufanya mioyo yetu migumu.
na neno lako ni kweli na hakika.
Tuwe watu ambao tunachukua nafasi na kupeana nafasi ya kumwabudu Mungu.
Oh, nina uhakika na neno lako Bwana wangu, hujawahi shindwa hata mara moja.
Na ibada sio eti ni ibada ya Jumapili peke yake. Hapana, ibada ni kila siku, ni kila wakati. Kukaa maisha ya kutambua ukuu wa Mungu katika maisha yako, na unapata ile nafasi nyingine ya kujumuika na wapendwa Wakristo wenzako, mnaenda mnakaa pamoja, mnasherehekea pamoja ukuu wa Mungu, mnamwabudu, mnamsifu, mnamwimbia, na hilo jambo linafurahisha Mungu.
Nina uhakika limebadili jina langu Bwana, limenipa thamani Bwana.
Usifanye moyo wako mgumu.
Yeah. Mimi si yule wa juzi na jana,
Jambo la pili amesema ni
hujawahi hata mara moja. Mimi nina uhakika,
usijaribu mtazamo wako, wacha kujifanya ni kama uelewi kwamba kuna Mungu wewe
yeah, neno lako namwendea kwa ujasiri,
Usijaribu uvumilivu wake, maana amenena akimalizia, nitaapa kwa hasira yangu wasiingie
anafanya, anatenda, huyu ni mwaminifu,
kumaanisha raha inapatikana ndani ya usijaribu uvumilivu wa Mungu mtazamo wako, toa moyo wako upeane katika ibada.
ni yule yule juzi, jana na leo. Yeah. Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa hata mara moja, hata mara moja.
Usijaribu Mpe wacha tumwabudu
Hata mara moja.
Ibada
Unajitosheleza.
siku ambayo tembee
Yeah. Hata mara moja. Yesu wewe ni halisi, niko ambaye nipo,
hizo siku zote ambazo Mungu amekupatia, tembee kumwabudu Mungu, iwe ni hekima ama kila nafasi ambayo uko nayo
ninakutegemea kwa Bwana,
katika hali ya raha au dhiki, abudu Mungu.
bila wewe mi si kitu.
Naye atamwabudu
E Baba, e Baba.
Kwa kila ambacho ameweza kutenda, maana yeye ni Mungu mkuu. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo umenena nasi na ni mapenzi yako Mungu tukaweze kukuabudu. Tunakuomba kibali na hata neema ya kipekee tukaweze kujitolea ni kwa ajili ya kukuabudu, nasi tutazidi kufurahia ukuu wako kama vile umenena Mungu wetu, utazidi kutupa raha. Tupe raha yako tunapoendelea kukuabudu na tukazidi kuona ukitimiza hata mahitaji yetu. Asante Mungu kwa maana umetusikia na utazidi kutenda mapenzi yako ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani ni siku ya Jumapili ambapo huwa tunaenda makanisani kumwabudu. Na hapo hapo mtumishi wake ameweza na kutukumbusha kuna haja ya huu mwaka kila wakati kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yani ameweza na kutualika katika nyumba yake. Na kama Mwenyezi Mungu ako na upendo kama huo kutualika katika nyumba yake, nasi si yani tuitikie huo mwaliko. Tuende katika nyumba yake kila wakati, tumwabudu kila wakati ili akaweze na kusikia tu sauti yetu, mahitaji yetu. Tuingie katika nyumba yake tukiwa tunamuinua, yani tuinue jina lake kila wakati, tupige kelele, tumuimbie na tuwe na roho ya kushukuru, tumshukuru kila wakati maana ametutendea mengi. Tuzidi na kumshukuru, tuzidi na kumwabudu. Yani huu mwaka wacha ukawa mwaka wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wacha ukawe ni mwaka ambao yani kinywa chako kimejaa tu shukurani. Tumshukuru kila wakati, tumuinue kila wakati, maana anastahili hizo shukurani. Maana ni Mungu ambaye anatutendea kila wakati, ni Mungu ambaye anatupenda. Wacha mioyo yetu ikanjae shukurani kila wakati na tumwabudu kila wakati.
Na tuingie katika nyumba yake kila wakati tukiwa na roho ya kushukuru. Tumuimbie, tuinue, tupige vigelegele, ni kwa sababu yake. Ninaamini kwamba hii siku utaweza na kufika kanisani na pia utaweza na kufanya hayo yote ambayo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha. Na neno lake na Mungu mwenyewe, yani hilo neno litaweza na kufuatana nasi na Mungu mwenyewe ataweza na kufanya kazi kupitia hilo neno ya siku ya leo. Pia Roho wake Mtakatifu aendelee na kufanya kazi ndani yetu. Pastor Esther Kituva, tumeshukuru sana. Hakika uliweza na kutumalizia mwaka vizuri, ukaweza na kutuanzishia vizuri, na tunaamini kwamba yote ambayo umekuwa ukitufundisha hiyo wiki yote yataweza na kuendelea na kufanya kazi. Ni maombi yangu ya kwamba mtazamaji wangu, yote ambayo tumeweza na kufundishwa tuendelee na kuyaweka maanani, tuendelee na kuyatafakari ili akaweza na kutusaidia na cha mno. Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu na sio mwepesi kama sisi binadamu, akaweza na kuendelea na kufanya kazi ndani yetu na akaendelea na kutufundisha mengi siku baada ya nyingine. Pastor Esther, wakati ambapo unarudi ABC Kalikya, wasalimie sana na uambie kwamba wana Undugu tunawapenda na pia tunaendelea na kuwatakia mwaka mpya ambao utakuwa ni wafanaka. Na kwa wote nyinyi wote ambao ni watazamaji wetu, ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee na kuwabariki. Kumbuka kwamba ukituma ujumbe wako kupitia kwa hii, yani kupitia kwa hii nambari, utaweza na kutufikia na tutaweza tu na kuendelea tu na kukuombea. Kama unataka, kama kuna jambo ambalo ungetaka tuzidi ama tuendelee na kukuombea, hakika tutaweza na kuendelea na kukuombea kila wakati. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Mwenyezi Mungu akuonee mema yake, neema yake iweze na kukutosha. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikikutakia wakati mwema, nikikuombea huu mwaka ukawa wa baraka. Huu mwaka neema ya Mwenyezi Mungu ikakutoshe. Huu mwaka neema yake ikanene kwa niaba yako. Huu mwaka yani neema yake tu ikakupiganie mahali popote pale na ukasimame imara. Tupatane saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka marudio yake. Bye bye.